Kwa jina naitwa Issa Musa Katoba, ni mgombea udiwani wa kata ya Mburahati. Alhamdulillah, nashukuru nimekusharejesha fomu. Nilifika pale saa 1:15 asubuhi, ofisi zilikuwa hazijafunguliwa, lakini saa 2 kasoro dakika 4 alifika mtendaji msimamizi msaidizi wa uchaguzi na mwenzake pia, walifungua ofisi wakafanya taratibu za kiofisi pale. Saa 2 kamili wakafungua rasmi na wakaniita ndani. Kwa kweli kulikuwa tulivu, hakuna watu, hakuna fujo, hakuna ghasia yoyote, na mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza waliponipa ndani. Nikaingia mimi na katibu wangu, nikatoa fomu na nakala zote zilizohitajika, wakazipokea, wakasaini, basi wakaniruhusu, wakaniuliza kama kuna jambo jingine la kufanya, nikamwambia hakuna, ila nasubiri kuna watu wanakuja hapa kidogo. Nikamwambia basi unaweza kusubiri hapo nje, hakuna shida. Kwa hiyo pale mambo yalienda vizuri, hakuna shaka, hakuna mizengo yote iliyofanyika pale. Nawashukuru kama wametenda haki kwa kweli. Kweli nimejiandaa kushinda. Nimejiandaa kushinda wala sina shida yoyote.
Yani sisi tumejiandaa kushinda.
Kwa sababu mimi ni Mburahati, naijua Mburahati, najua matatizo ya Mburahati. Wajua hawa waliotangulia wengine, hawa ni wale ni wafanyabiashara walikuja kwa lengo la kutaka umea.
Yani si ushindi, hatushindwi. Sisi hatushindwi.
Kwa hiyo 2015 walivyoshindwa umea, wakaona safari hii ni kipindi chao sasa cha kutaka umea. Hawahusiki kabisa na matatizo ya wana Mburahati na wananchi wa Mburahati. Na mbaya zaidi kwa sababu tu hata 2015 alinunua, anajua mwenyewe hakushinda.
Sana baba.
Kwa hiyo hata safari hii anajua atashindwa, na kwa sababu lengo lake bado ni umea na atafeli tena.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.